Jumatano ya Oktoba 22 mwaka jana, saa 3 usiku kijijini Lutonyi, kaunti ya Kakamega, maisha yake Albert Mahagwa Kisuza yalitumbukia kizani. Mahagwa ambaye alikuwa ameifanya kazi ya bodaboda kwa miaka 6, alikuwa akirejea nyumbani baada ya kumfikisha mteja wake aendako. Ndipo aliposimamishwa na mtu aliyetaka kubebwa. Na ingawa muda wake wa kuhudumu ulikuwa umekwisha, aliridhia kumsafirisha jamaa huyo aliyekuwa akienda eneo la Rosterman, kwani alikuwa mteja wake wa kila siku. Lakini muda mfupi tu baada ya kuondoka, mambo yalianza kubadilika.
Nikamsikia ni kama anaegemea kwangu, nikafikiria labda ni mlevi ama ni baridi namshinda, lakini kidogo nikasikia mkono inakuja kwa shingo, ananishika shingo. Mimi nikaona ni mchezo ama namna gani. Mkono ingine ikapita upande ya huku ikakuja ikashika clutch. Iliposhika clutch ya pikipiki nikamuuliza ni vipi, akaniambia utakuwa mpole.
Alipokuwa akiendelea kuyapambanua yaliyokuwa yakifanyika, aligundua kuwa aliyemdhania ndiye alikuwa siye. Mtu aliyekuwa amembeba kwa misingi ya kujuana alibainika kuwa msaliti aliyekuwa amekula njama na majambazi.
Katika ile hali tu kidogo nafikiria hivyo, nilisikia tu nikitandikwa rungu kwa upande wa meno huku. Tena ingine nikaamua hapana, hapa ni kama kuna vita. Nikashika yule kijana tulikuwa na yeye, tukaanguka na yeye kwa mtaro. Kuanguka na yeye kwa mtaro, nikagwama kwa yeye. Kidogo vile niligwama kwa yeye nikasikia mapanga zinanikata.
Alipolemewa na kichapo, Mahagwa alijisalimisha na hata kuiga mauti kwa matarajio kwa wangemwacha, lakini wapi.
Wakanitoa longi, wakachukua zile vitu zilikuwa kwa mfuko. Bas, wakakaa ni kama wanaenda, mimi nikipanguza kwa uso nikaona ni kama wameniweza, nikavumilia tu pale chini vile nilikuwa.
Kutonesha kidonda ni kwa waliomshambulia ni watu aliowafahamu barabara.
Baada ya muda kidogo kuna kijana alirudi akasema huyu mtu hajakufa. Akanikanyaga kwa kifua. Nikajikaa nikaa nimekufa, lakini wakuja kanibeba juu, wakaniinua, akasema mwingine akaongelea mbali akasema malizeni huyo mtu kabisa. Sasa mimi nikajiregeza tu ni kama nimekufa, manake singelifanyaje kwa umati.
Ingawa hakutarajia hali hiyo kumpata, kile hakukifahamu ni kwa kila hatua ya unyama aliyoipitia mikononi mwa watesi wake ilikuwa ikimsongesha karibu na upofu.
Wakajaribu hata kukatakata hii wachukue, ni kitu kama walikuwa wanataka, manake walitoa meno na mkono, hata walikuwa wanaingiza mkono ni kama walikuwa wanataka kuchukua ulimi yangu, manake nilijiregeza, wakaona basi huyu vile amekufa, tutoe ulimi ndani basi. Kaanza kupiga nduru nikilia, mmeniua, mmeniua. Ndio wakaenda wakaniacha hapo chini nikilia, kupanguza macho, nafikiria ni uchungu, nikapanguza macho ili nione, sioni. Nikaona ni kama damu imeenda kwa macho, lakini haikukuwa damu, kumbe nilikuwa nimechomolewa macho.
Ingawa yapo matatizo mengi yanayomsibu tangu atolewe macho na kunyang'anywa pikipiki, anasema huzuni na uchungu wake mkubwa ni namna ndoa yake ilivyoathirika.
Kusema kweli maisha yangu imekuwa ngumu, na bibi siwezi mlaumu, manake kwa mwanaume mimi nilikuwa asola. Siwezi mlaumu kwa chochote chenye anafanya saa hizi, lakini itabidi tu ikuwe hivyo kwa sababu ya matumizi ndani ya nyumba.
Mahagwa ambaye ni baba ya watoto watano alikuwa akifanya kazi kwenye kinu cha kusaga nafaka kabla ya kujitosa kwenye biashara ya bodaboda mnamo mwaka 2006. Na ingawa alikuwa na matumaini makubwa kuhusu ufanisi wa familia yake, sasa amesalia kulia, hasa ikizingatiwa kuwa kwa sasa hawezi kuwalipia watoto wake karo ya shule na tayari wavulana wanne wamekatiza masomo, huku binti wa pekee akiamua kuolewa.
Alikuwa msichana amekuwa na miaka 17 amejiamulia, sijui penye yako kwa saizi. Manake hata nimeenda nimechukua barua kutoka shuleni kwao, wameniambia niende nipige polisi, kwenda kupiga police station report, wamenipa tena OB number. Nimekaa tu sina vile naweza, watu wananiambia mtu wa bodaboda ndiye alimchukua ndiye anakaa naye. Sasa hata nikijaribu, najaribu hata kuchukua namba ya simu ya huyo mtu wa bodaboda, ananiambia mtoto wako ako safe, anasema hana shida yote, niwachane na yeye. Na hao ndio nilikuwa nafikira labda Mungu anaweza saidia kulingana na vile serikali, vile naona vitu wakitangaza kwa redio, wanaweza saidia labda hao watoto ndio wangenikumbuka, lakini sasa imekuwa ni vigumu.
Sawa na wanabodaboda wengine katika kaunti jirani ya Bungoma, wanabodaboda katika kaunti ya Kakamega wameelezea masaibu yao mikononi mwa polisi wanaowashutumu kwa kukosa kuzishughulikia shida zao ipasavyo na kwa wakati ufaao.
Kama mimi nimekuja police station kuripoti yale ambayo yamenipata, polisi anasema tutajuaje ya kwamba imefanyika? Yaani kulingana na polisi wa Kakamega, nia yao kamili, wanataka wakati unaenda kuripoti nitakana uende pale na jeraha kubwa ambalo linaonekana.
ndio ionekane ya kwamba kweli ulivamiwa.
Polisi unafikiri napatapatanga hii maneno? Polisi napatanga hii maneno ya pombe, lakini ya watu kuua kuua, polisi nasemanga tu kama mmeshamalizana na yeye basi ni vizuri, na wacha tu naenda.
Ni kilio kinachorejelewa na Mahagwa anayedai kwa hata baada ya kuwatambua watu waliomvamia, polisi hawajafanya juhudi za kuhakikisha kuwa anapata haki, huku akionekana kukata tamaa hata mahakamani.
Mimi mwenyewe mambo ya kotini sina hata uwezekano yoyote, ama sina kitu nitapata kule nikirudi. Sasa imekuwa ni kitu kama, yani nimekuwa ni kama hawa vijana wenye wanatuvamia kwa barabara ni kama wanaajiriwa na upande wa serikali, maanake ukinapowapelekea ripoti wanasinzia nayo mpaka inafika pahali wewe mwenye pikipiki ama ule complainer uchoke na hii maneno ili uachane nayo. Na ni ukweli, kusema tu kwa ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi vile ninavyoongea hivi, nimefika pahali nimechoka, nimesema hata Mungu afadhali wangeliniua, maanake badala kuteseka kila siku kwenda kotini unaambiwa mention, na mention yenyewe hata hawakuambii siku, unangojea tu siku anakuambia siku fulani ukuje kotini, na hiyo siku kuja kotini hauna hata mtu wa kukupeleka, hauna hata transport, na mimi mwenyewe ni kipofu, hata vile utafika huko ni ngumu.
Iwapo simulizi za wahasiriwa wa mashambulio dhidi ya wanabodaboda zitachukuliwa kwa uzito, ni wazi kwa mengi ya mashambulizi hayo, iwe ni Bungoma ama Kakamega, hupangwa na kutekelezwa na watu wajifanyao wateja.
Wengine ni kama customer. Saa ile unabeba, unafikiri umebeba customer. Katika ile harakati unabeba yeye, unastukianga tu umepigwa kichwa. Na sana sana wanapiganga tu kichwa. Watu wengi wenye wamekufa pikipiki wanapigwa kichwa sana. Wengi wanapigwa kichwa.
Ni matarajio yake Albert Mahagwa na wahasiriwa wengine kuwa watapata haki. Hata hivyo, tatizo kuu alilo nalo Mahagwa ni namna ya kuyamudu maisha akiwa jinsi alivyo. Kila asubuhi wao huamka kwa kusudi la kujitafutia mkate wa kila siku, na badala ya riziki wao huangushwa kwa risasi. Na ingawa zipo sababu nyingi zinazoelezea chimbuko la utovu wa usalama dhidi ya wanabodaboda na waendesha pikipiki kwa jumla, kilicho wazi ni kuwa wanazidi kuishi kwa hofu, wasijue ni nani atakayelengwa tena. Shadrack Miti, QTV, katika eneo la Rosterman, kaunti ya Kakamega.